Wito wa Yesu kwa kifo chake, nitawavuta wote waje kwangu, nitawafundisha amri zangu, wanipendao wajifunze kwangu, kwa damu yangu nitawaponya, kwa damu yangu nitawaponya. Kubali wito wa msalaba wa Kalvari, kubali wito wa msalaba wa Kalvari, kubali wito wa msalaba wa Kalvari. Huduma yake ulimwenguni ni kuwaleta wadhambi nuruni. Zamani zake aliwafundisha, makanisani alisali nao, kila sabato aliingia, kila sabato aliingia. Kubali wito wa msalaba wa Kalvari, kubali wito wa msalaba wa Kalvari, kubali wito wa msalaba wa Kalvari. Habari njema ya ukombozi inatangazwa duniani kote, wayaachao mapito ya kweli, wakifuata dini za wazee, anawasihi waje nuruni, anawasihi waje nuruni. Kubali wito wa msalaba wa Kalvari, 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 kubali wito wa msalaba wa Kalvari.
Nimekwambia Samueli wa kwanza sura ile ya 14 na mstari ambao tutautazama, tutajikita mstari wa 6. Biblia yangu inasema maneno yafuatayo, fuatilia katika Biblia yako. Yonathani akamwambia yule kijana, akamwambia yule kijana aliyembebea silaha, njoo twende upande wa pili kwenye ile ngome ya hawa watu wasiotahiriwa. Huenda Mwenyezi Mungu atatusaidia, maana Mwenyezi Mungu haokoi kwa kutegemea wingi au uchache. Tuombe. Baba, wewe ambaye hutegemei wingi, wewe ambaye hutegemei uchache wa watu, ni wewe katika asubuhi hii tunaita jina lako. Tusaidie hata sisi ambao tulidhani kwamba ni kwa wingi ama ni kwa uchache unatenda, kumbe wewe hutegemei. Tubariki kupitia neno hili katika jina la Yesu, amen. Njoo na tuvuke. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14, Ilikuwa siku moja, siku ambayo Sauli aliyekuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli alipokuwa katika bonde, akiwa katika lile bonde, akiwa amekaa chini ya mkomamanga, Biblia inasema kwamba wakati huo walikuwa wamezungukwa na Wafilisti. Kwa bahati mbaya walikuwa wameshindwa kupambana vita. Wafilisti walikuwa wengi. Wafilisti walikuwa ni watu ambao waliwatisha Wayahudi. Biblia inasema kwamba kipindi hiki ambacho Yonathani anasema njoo na tuvuke, kilikuwa ni kipindi au ni muda ambao taifa la Israeli halina nguvu. Taifa la Israeli halina uwezo wa kuweza kupambana na adui zao. Yawezekana hata wewe katika maisha yako kuna nyakati, kuna vipindi unaishiwa nguvu, kuna nyakati unaishiwa uwezo, kuna nyakati unaishiwa fedha, kuna nyakati unaishiwa upendo, kuna nyakati unaishiwa. Ilikuwa ni kipindi hicho, wakati ambapo jeshi la Israeli halikuwa na silaha yoyote ya kivita. Ndiyo, kuna nyakati unaweza ukakosa hata mtu wa kukwambia asante. Kuna wakati utakosa mtu hata wa kukusaidia unapokuwa kwenye shida. Ilikuwa ni kipindi hicho kwa taifa la Israeli. Naam, ilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli halikuweza kuwa na kifaa chochote cha vita, maana wakati huo vifaa vilikuwa vinatengenezwa kwa Wafilisti. Biblia inasema kwamba Israeli haikuwa na chombo cha kunolea mkuki, haikuwa na chombo cha kunolea panga, haikuwa na chombo chochote cha kufanya silaha za vita ziweze kuwepo. Ndiyo, kuna kipindi katika maisha taifa la Israeli, katika kipindi hiki Biblia inasema katika sura hii ya 14 kwamba kimsingi Mwisraeli aliyetaka kunoa kifaa chake cha kivita alilazimika kukipeleka kwa maadui ndio wamnolee, alafu kwa gharama kubwa. Kuna nyakati waweza kutumia gharama kubwa ili kuweza kunoa silaha yako. Kuna nyakati utalazimika kutumia fedha. Kuna nyakati utalazimika matumizi yako kwenda juu kuliko ya kawaida. Israeli ilikuwa inalazimika kunoa silaha kwa gharama kubwa. Ilikuwa ni kipindi ambacho Biblia inasema sura hii ya 14 kwamba taifa la Israeli lilizidiwa teknolojia na maadui na Wafilisti. Hebu nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna nyakati usije ukafikiri kwamba teknolojia waweza ukazidiwa hata na adui yako. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu unaweza wewe kumjua Mungu, kwa sababu unamwamini Mungu, kwa sababu unamtegemea Mungu, huwezi ukazidiwa teknolojia na adui. Kuna nyakati adui atakuzidi teknoloji. Ndio kipindi hiki. Lakini nina habari njema na wewe, hata kama akikuzidi teknolojia, wewe unaye Mungu ambaye Uanzishaji wa teknolojia. Kuna wakati utazidiwa fedha na adui. Kuna nyakati utazidiwa nguvu na adui. Kuna nyakati. Ilikuwa ni kipindi hicho. Na Biblia inasema kwamba kipindi hicho taifa la Israeli, hebu nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, kitu cha ajabu kilichoniogopesha ni hiki. Taifa zima la Israeli, mtazamaji na msikilizaji wangu, sina uhakika kama unanisikiliza vizuri, nataka unisikilize vizuri. Nimesema taifa zima la Israeli limezidiwa teknolojia. Ili linowe silaha lazima lipeleke kwa adui. Kwa maana hiyo halikuwa na kiwanda hata cha kunoa silaha, na lazima lilipe gharama kubwa. Lakini cha ajabu, mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna Wayahudi wawili. Naam, kuna Wayahudi wawili. Naam, kuna Wayahudi wawili. Biblia inasema Wayahudi hao ni Sauli na Yonathani pekee ndio waliokuwa na silaha kwa taifa zima la Israeli. Nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, sio kwamba hawakuwa na silaha kabisa. Kulikuwa na Wayahudi wawili ambao ndio waliokuwa na silaha pekee. Myahudi wa kwanza ni mfalme, Myahudi wa pili ni mtoto wa mfalme. Ninataka nikwambie mtazamaji na msikilizaji wangu, hata kama unatazama mahala ulipo, kwenye familia yako, kwenye kanisa lako, unatazama hakuna watu walio na rasilimali, nataka nikwambie hata kama ni wawili wanatosha kwa ajili ya Mungu. Nimesema hata kama ni wangapi, kwa ajili ya nani? Wanafanya nini? Wanatosha. Lakini hebu nisikilize, walio na silaha ni wangapi? Baba na nani? Baba na mtoto ndio wana silaha. Cha ajabu kingine, walipogundua walio na silaha ni wawili na Wafilisti, nisikilize vizuri mtazamaji na msikilizaji wangu, Wafilisti askari waliokuwa na magari ya kivita 30,000. Hivi umenisikiliza vizuri mtazamaji na msikilizaji wangu? Nimesema maaskari waliokuwa na magari ya kivita upande wa adui elfu ngapi? 30,000. Alafu maaskari wapanda farasi, Samueli anaeleza katika kitabu hiki cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 6, anaeleza kwamba wapanda farasi walikuwa 6,000. Kilichonishitua zaidi ni askari watembea kwa miguu, anasema kama mchanga wa bahari. Yaani mwandishi hata kuhesabu alifanyaje? Alishindwa. Walikuwa wahesabiki. Kwa mguu mchanga wa bahari. Walio na magari ya kivita 30,000, walio na farasi 6,000. Alafu Israeli walio na silaha wangapi? Wawili tu ndio walio na nini? Na silaha. Walipoona hivyo, kulikuwa na bonde. Alafu Wafilisti walikuwa juu.
Alafu Wayahudi maaskari na silaha mbili wako bondeni, wakaogopa vita. Una silaha mbili, mwenzako ana magari ya vita 30,000, ana maaskari wapanda farasi 6,000, alafu watembea kwa mguu wasiohesabika. Sauli akaamua kuacha kupigana vita, akakaa bondeni. Alafu alipokaa bondeni akajua basi, wakakaa na Yonathani. Lakini hebu nisikilize vizuri, katika mstari wa 6, Samueli wa kwanza sura ya 14, Biblia inasema baada ya kuwa wamekaa bondeni, Yonathani, Biblia inasema Yonathani akamwambia yule kijana, haleluya, kwamba ikafika mahala Yonathani akasema imetosha, imetosha, haiwezekani niendelee kukaa bondeni huku nikiwa na silaha, hata kama tuko wawili, mimi na baba yangu, haiwezekani kuendelea kukaa bondeni. Imetosha kukaa bondeni na silaha. Akamwambia kijana. Ndio maana mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka kukuambia mchana huu wa leo, kutokana na Yonathani. Hivi kwa nini Yonathani amwambie kijana? Hivi Yonathani ni nani? Unajua Biblia inamueleza Yonathani kwa namna hii. Inasema Yonathani ni mtoto wa kwanza wa mfalme Sauli, ambaye alimpata kwa mke anayeitwa Ahinoam. Na wakati Sauli anaingia madarakani, Yonathani inakadiriwa alikuwa kati ya miaka 18. Lakini wakati sasa wanaanza kupigana vita, Yonathani alikuwa na miaka kama 30 hivi. Huyu Yonathani jina lake kwa Kiebrania ni muunganiko wa majina mawili. Waebrania wanasema Yeho Nathan, yaani Yehova na Nathani. Nathani ni kutoa, Yehova ni Yawe. Maana yake ni kwamba Yehova amefanya nini? Yehova amefanya nini? Yehova nini? Kwamba Yehova ametoa. Nisikilize vizuri mtazamaji na msikilizaji wangu. Hebu angalia kwamba Yehova ametoa, lakini kuna mwanaume amekaa na silaha huku Yehova ametoa. Yonathani akatafakari, kama jina langu ni Yehova ametoa, maana yake ni kwamba Yehova ametoa mwanaume, Yehova ametoa jasiri, Yehova ametoa mwaminifu, Yehova ametoa mwadilifu, Yehova ametoa askari, Yehova ametoa mpambanaji, Yehova ametoa mtu anayemiliki vitu. Lakini sasa amefanyaje?
Amefanyaje? Amekaa. Kumaanisha kwamba Mungu hajatoa. Mungu hajatoa. Alipotafakari, Yonathani akamwambia kijana aliyembebea silaha kwamba simama, stand up, stand up. Hakuna sababu ya kukaa bondeni. Unajua ndugu zangu, alipokaa bondeni maana yake ni kwamba alikuwa amekaa mahala ambapo ni pa chini kabisa, mahala ambapo yani haiwezekani chochote kufanyika, mahali ambapo Mungu hawezi kumtumia, mahali ambapo Mungu hawezi kumtoa, wakati yeye Mungu ametoa. Akamwambia mbeba silaha, njoo tuvuke, njoo tuvuke. Unajua Biblia inasema Yonathani na mbeba silaha wakatoka bondeni, wakatoka bondeni, wakatoka bondeni. Maana alikuwa na silaha. Silaha sio ya kukaa bondeni. Silaha sio ya kukaa nayo chini. Silaha inapaswa kutumika. Silaha inapaswa kuingia kazini. Silaha inapaswa kufanya majukumu yake. Lakini kwa bahati mbaya kuna mtu ana silaha amekaa nayo chini. Hiyo ndio inayonitia hofu na wasiwasi na mashaka kwamba yawezekana hata mimi na wewe mtazamaji na msikilizaji wangu tunaweza kuwa tumepewa silaha ambayo tunapaswa kuitumia kwa ajili ya ushindi wa Mungu, lakini tukakaa nayo. Maskini, kuna watu walio na karama wamekaa nazo. Kuna watu ambao Mungu amewapa wamekaa nazo bondeni. Mtazamaji na msikilizaji wangu, waweza kumuuliza uliye naye hapo kwamba hivi wewe Mungu amekupa nini? Mbona muulize, mbona ninaona kama umekaa nayo bondeni? Hujakaa na silaha bondeni? Mbona naona kama hiyo silaha umekaa nayo bondeni, alafu juu kuna adui anakutazama hivi. Unajua kama kuna watu ambao kwa kweli walikuwa wananishangaza nilipokuwa nasoma hiki kisa, ni Yonathani na baba yake. Ni wawili tu ndio wana silaha. Baba amekaa kwenye mkomamanga. Amefanyaje? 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 Amekaa wapi? Amekaa wapi? Kwenye mkomamanga na nini? Amekaa na nini? Mtazamaji na msikilizaji wangu, hujakaa kwenye mkomamanga wewe na silaha? Hujakaa nao? Mkomamanga wako ni upi? Hujakaa nyumbani na Biblia? Hujakaa nyumbani na fedha? Hujakaa nyumbani, umekaa kwenye mkomamanga ukiwa na silaha, wakati adui akiwa anakutazama chini. Ninalo pendekezo kwako mchana wa leo, kama ilivyokuwa kwa Yonathani. Yonathani ilifika mahala akasema hapana, hataendelea kukaa, akamwacha baba yake. Nisikilize, na wakati huo baba yake ndiye aliyekuwa mfalme. Unajua, nimekuja kugundua unaweza kuwa kiongozi Na ukawa na silaha lakini ukakaa nayo. Lakini wewe ndiye nani? Wewe ndiye kiongozi. Ila ukakaa nayo. Unaweza ukakaa nayo. Ukakaa nayo nyumbani, ukakaa nayo kwenye biashara, ukakaa nayo kwenye ujasiriamali, ukakaa na karama yako na sauti yako. Lakini pendekezo nililo nalo mchana wa leo, usikae na silaha. Usikae na silaha. Usikae na silaha. Yonathani, Biblia inasema akamwambia mbeba nini? Kwamba njoo na tuvuke. Unajua walikuwa wanavuka kwenda wapi? Walikuwa wanavuka kuwaendea watu walio na magari 30,000. Wanavuka kuwaendea watu ambao wanawapanda farasi 6,000. Wanavuka kuwaendea watu ambao maaskari wa miguu hawahesabiki, lakini wao wanaovuka ni wangapi? Mchana wa leo natamani wawepo wanawake wawili watakaosema tuvuke. Mchana wa leo natamani wawepo wafanyabiashara wawili watakaosema tuvuke. Mchana wa leo natamani wawepo vijana wawili watakaosema tuvuke. Natamani mchana wa leo wawepo wafanyakazi wawili watakaosema njoo tuvuke. Unajua wanavuka kwenda wapi? Hebu nisikilize. Si wako bondeni? Maadui wako wapi? Achilia mbali. Achilia mbali watu 30,000 wapanda ambao ni maaskari wenye magari. Achilia wapanda farasi 6,000. Achilia wale ambao ni watembea kwa miguu wasiohesabika. Wao ni wawili wanaohesabika. Alafu wana silaha moja. Ninampenda sana yule kijana. Kijana. Mtazamaji na msikilizaji wangu, je, wewe ni kijana? Wewe ni kijana? Wewe ni kijana? Hebu sikiliza kijana aliyekuwa anabeba silaha. Unajua nimefurahi sana kijana kuwa mbeba silaha. Unajua kuna vijana wengi hawataki kubeba silaha. Kuna vijana wengi wanatembea bila silaha. Lakini hapa kuna kijana mbeba silaha. Kuna kijana mbeba silaha. Ninatamani mchana wa leo wawepo vijana watakaobeba silaha kwa ajili ya Yesu. Wawepo vijana watakaobeba silaha ili kupambana na adui. Wawepo vijana ambao watawaambia wazee twende. Watawaambia wazee twende. Ninatamani wawepo. Utakuwa wewe. Unajua Yonathani alivyomwambia yule kijana, Biblia inasema kwamba wakaenda. Kulikuwa na miamba miwili. Mwamba mmoja ulikuwa unaitwa Bosesi. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nisikilize vizuri. Bosesi, Bosesi maana yake ule mwamba ule, wale mnaojua miamba, ule mwamba ule Bosesi. Hebu mwambie mtazamaji na msikilizaji uliye naye karibu hapo, mwambie Bosesi, huu ni mwamba. Hivi unaelewa ni mwamba gani? Lakini sikiliza, huu ni mwamba unaonata. Uliwahi kuona mwamba unaonata? Maana ya Bosesi ni kunata. Kunata au kutereza. Ni mwamba unaofanya nini? Unaonata na kufanyaje? Na kutereza. Nimewahi kuwa mvuvi na kuvua samaki. Kuna samaki mmoja anatereza kweli. Anatereza. Unajua kuna watu ambao ni miamba. Yaani kazi yao ni kutereza. Wanatereza.
Kushuhudia wanatereza. Usiwe bosesi. Mwambie jirani yako, ninakuona kama vile we ni bosesi. Hivi wewe sio bosesi kweli? Yaani nakuona kama bosesi kabisa. Mwambie hivi hutatereza wewe? Ninakuona utatereza sana. Yaani ulikuwa ni mwamba ambao ni silipale, unaozuia watu kuupandia. Na sasa Biblia inasema kwamba Yonathani akaupandia ule mwamba. Sikiliza rafiki nikwambie, bosesi ilikuwa haiwezekani kupandwa, maana unatereza, maana unanata, huwezi ukaupanda. Lakini sikiliza nikwambie, kwa jina la Yesu hata wanaotereza wanaweza wasitereze. Kwa jina la Yesu hata wale ambao wananata wanaweza wasinate. Kulikuwa na mwamba mwingine unaitwa Sene. Unaitwa nini? Sene. Sene. Sijasema senene. Nimesema nini? Unaitwaje? Mtazamaji na msikilizaji wangu, huo mwamba unaitwaje? Unaitwa nini? Unajua huu mwamba Sene huu? Unajua maana ya Sene? Sene. Mwingine unaitwa Bosesi, unaoteleza na kunata. Unajua huu Sene maana yake nini? Huu mwamba huu. Jamani, kuna miamba dunia hii ina miamba. Mingine inaitwa nini? Sene. Mingine inaitwa bosesi. Usiombe ukakutana na bosesi. Lakini Sene, unajua ulikuwa ni mwamba gani huu? Huu Sene, huu ni mwamba. Sene maana yake ni miiba. Nini? Nini? Miiba. Unajua kazi ya miiba ni kufanyaje? Ni kuchoma. Ni kuchoma. Ni kuchoma. Na kuomba usioe Sene. Ukioa Sene ambaye kila siku ni kukuchoma tu, na bahati mbaya uolewe na Sene, yaani ni kukuchoma tu, ni kukuchoma tu, ni kukuchoma tu. Natamani mitaa hii miwili isije ikawa Sene ya kuchoma, inachoma, inachoma. Ni kuleta maumivu tu kwa kazi ya Mungu, ni kuleta maumivu tu kwa kazi ya Mungu, ni kuleta maumivu tu kwa kazi ya Mungu. Ninawashukuruni watu wa Kizota na Chang'ombe, wamekataa kuwa Sene. Wamekataa kuwa Sene, maana Sene ni kuchoma tu, ni kuleta maumivu tu, ni kuleta maumivu tu, kuzuia. Anayetaka kupanda anachomwa, anarudi. Kila akitaka kupanda anachomwa, anarudi. Sene, miiba. Nikaifuatilia kwa kina, ni miiba ya namna gani? Nikagundua ni miiba inayoitwa mbigili. Inaitwa nini? Hey, unaifahamu mbigili? We, hebu muulize jirani yako, mwambie hivi ninavyokuona wewe hautakuwa mbigili kweli? Mbona nakutazama kama wewe ni mbigili? Miiba aina ya mbigili. Hata Mungu katika Mwanzo sura ya 3 anasema miiba na nini? Na michongoma. Nikaifuatilia ile miiba ambayo Mungu alisema pale, nikagundua kwa Kiebrania ni mbigili. Mbigili. Najua kuna wanawake dunia hii ni mbigili, kuna wanaume ni mbigili, kuna vijana ni mbigili, kuna wafanyakazi ni mbigili, kuna wakulima ni mbigili, kuna wajasiriamali ni mbigili, kuna watu wa aina mbalimbali ni nini?
Lakini ninalo pendekezo kwako mchana wa leo, usije ukawa nani? Usije ukawa mbigiri, ukawa mwamba unaoitwa Sene. Au hiyo miamba miwili ndiyo ambayo Yonathani alienda kukabiliana nayo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yonathani akakabiliana nayo. Unajua kwa nini Yonathani alikabiliana nayo? Sikiliza mstari wa 6. Biblia inavyosema katika Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6 anasema, Yonathani akamwambia yule kijana aliyembebea silaha, njoo twende upande wa pili kwenye ile ngome ya watu wasiotahiriwa. Kwenye ile nini? Ya watu, yani kwa lugha nyingine ya watu wasiomjua Mungu. Twende kwenye ile ngome. Nataka kutoa mwaliko kwa mtaa wa Kizota, twende kwenye ile ngome ya watu wasiomjua Mungu. Nataka kutoa mwaliko kwa watu wa mtaa wa Chang'ombe na wanaonisikiliza, twende kwenye ile ngome ya watu wasiomjua Mungu. Sijui kwamba umejiandaa, sijui kwamba uko tayari, sijui kwamba wewe utakuwa sawa na Yonathani na yule mbeba silaha. Yonathani anasema twende. Ni kweli wanatuzidi kwa teknolojia, ni kweli wanatuzidi kwa silaha, ni kweli wao wako juu ya hii miamba miwili ambayo ni mbigiri na nini? Sene, si ndio mbigiri? Mbigiri na bosesi ambao ni uterezi. Yaani wewe unaweza kusema mbigiri, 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 uterezi. Twende. Usihofu uterezi, usihofu mbigiri. Kwa nini nakwambia usihofu? Yonathani anasema huenda Mungu, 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 nani? Mungu atatusaidia. Lakini ile Biblia yako ulionayo nimeipenda. Yenyewe imesema Mungu atatufanyia kazi. Haleluya! Mungu atatufanyia nini? Mwambie uliyekaa naye karibu hapo. Kama ni msikilizaji unaye hapo karibu, mwambie yupo Mungu anayetufanyia kazi. Kazi haitakuwa yetu. Kazi haitakuwa yetu. Kazi ni ya nani? Kazi ni ya nani? Kazi ni ya Mungu. Na kama kazi ni ya Mungu, usihofu, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi kwamba tutashindwa. Kwa nini nakwambia kwamba usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi? Yonathani anapomalizia mstari huu wa 6 anasema kwamba huenda Mungu akatusaidia, maana Mwenyezi Mungu haokoi kwa kutegemea wingi au, yani huyu Mungu huyu. Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba, hebu muulize uliye naye, muulize hivi, ulidhani Mungu anategemea wewe? Kama ndiyo dhana ulio nayo, umepotea. Mungu hata kutegemea wewe. Mungu hategemei wingi au uchache. Unajua Wafilisti walipojiona 30,000 magari ya vita, 6,000 wapanda farasi, alafu askari wa miguu wasiohesabika, wakajua wameshinda, wakajua wameshinda, wakajua wamefaulu.
Wayahudi wana silaha mbili, na mwingine mwenye silaha amekaa kwenye nini? Utakuwa ni wewe utakayekaa. Natamani wewe uwe Yonathani atakayesimama, atakayesimama, atakayeondoka, atakayetoka na kuwavukia. Unajua Biblia inasema alipovuka, haleluya, alipovuka, Mungu ambaye hutenda kazi, Mungu ambaye huokoa, Mungu ambaye hategemei wingi wala uchache kuleta wokovu, alifanya kazi kupitia silaha moja na watu wawili. Natoa pendekezo kwako wewe uwe miongoni ambao Mungu atawatumia. Uwe miongoni mwa watu ambao Mungu atafanyaje? Atawatumia. Hata kama mko wawili, kinachohitajika ni utayari wa kutumiwa na nani? Je, unahitaji kutumiwa na Mungu? Unahitaji Mungu akutumie? Unahitaji kuwa miongoni mwa watakaotumiwa na Mungu? Hilo ndilo ombi lako. Unataka kuwa Yonathani na wewe kuwa mtu ambaye Mungu ametoa. Unataka kutolewe na Mungu kwa ajili ya kazi yake, ama unataka kuwa sawa na yule kijana mbeba silaha? Unataka na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao watabeba silaha za vita za Mungu katika mikutano iliyo mbele yetu? Je, unahitaji kubeba silaha ambayo Bwana ameiweka mikononi mwako, ambayo Bwana amekupatia? Sijui ni silaha ya namna gani. Inaweza kuwa ya 5,000, inaweza kuwa ya 10,000, inaweza kuwa ya biashara yako, inaweza kuwa ya mshahara wako. Silaha, unahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao Bwana atawatumia, maana unataka kuwa kama mbeba silaha au Yonathani. Usitishwe na utelezi, usitishwe na mbigili. Unahitaji kuwa miongoni mwa watu hao. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikualike pale ulipo. Kama unahitaji kuwa miongoni mwa watu hao, kwa nini usisimame ukaomba pamoja na mimi? Kama kweli unahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao Mungu atawatumia, iwe ni kwa silaha. Unajua, nilimuelewa sana Yonathani. Unajua nilimuelewa Yonathani kwa nini? Nilikuja kugundua kwamba kupanda mwamba ni mtazamo na sio umri. Unajua ingekuwa umri, Yonathani asingepanda, kwa sababu baba yake alikuwepo Sauli aliyekaa. Ni mtazamo. Kwa nini usimwambie Mungu abadilishe mtazamo wako ili uwe na mtazamo sahihi, akutumie? Kupanda mwamba ni mtazamo, sio umri na sio cheo, sio nafasi, sio elimu, sio mafunzo, sio mazingira ya nje. Maana kama ni mazingira ya nje, kwenye bosses, kwenye utelezi, kwenye mbigiri, waweza ukapanda. Ni mtazamo. Nimekuja kugundua unaweza ukapanda hata kwenye mbigiri. Kwa nini? Mungu hatumii wingi wala uchache. Kwa nini? Yonathani alisoma Waamuzi 3:31. Kuna mwamuzi mmoja anayeitwa Shamugari, alitumia fimbo moja akaua watu 600. Naam, Yonathani alitambua, Ahadi ya Mungu katika Walawi 26 mstari wa 8 inayosema ya kwamba watu watano wanaweza kuua watu 100. Naam, nataka nikualike rafiki, hata wewe pale ulipo, kwa kile Mungu alichokupa waweza kufanikisha mikutano iliyo mbele yetu. Hitaji la Mungu. Mungu anahitaji nini? Mungu anahitaji watu kama Yonathani, watu kama yule kijana mbeba silaha, wanaotambua kwamba wao wameteuliwa na Mungu kukamilisha kazi yake. Hicho ndiyo Mungu anachohitaji. Mungu anahitaji watu wanaotambua kuwa Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumia kuweza kupigana vita yake. Mungu anatafuta mtu. Natamani uwe wewe. Natamani huyo mtu awe wewe. Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kuwapandia Wafilisti. Bahati mbaya alichaguliwa Sauli kuwa kiongozi ambaye alikuwa ni mtu wa kukaa kwenye mikomamanga akiwa na silaha. Sijui kwamba na wewe Mungu amekosea kukuchagua, kukuita kuwa mwanafunzi wake, kuingia katika imani yake, alafu ukae kwenye mletemu, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, alafu usiwe tayari kutumiwa na Mungu. Ninakualika ufungue moyo wako, Mungu aweze kukutumia. Tuombe. Baba, katika mchana huu wa leo kuna akina Yonathani hapa ambao watawaambia wenzao na tuvuke. Naomba uwatie nguvu. Mchana wa leo kuna wabeba silaha, wamebeba silaha za aina mbalimbali. Wengine wana silaha za mifugo, wengine wana silaha za madini, wengine wana silaha za vyakula, wengine wana silaha za fedha, wana silaha za aina mbalimbali. Bwana, hutuepushe kufanana na Sauli aliyekuwa na silaha lakini akakaa bondeni. Utusaidie kama huko nyuma tumekuwa kama Yonathani tukakaa na silaha, baada ya leo tusimame, tuwatie moyo vijana, tuwatie moyo wazee, tuwatie moyo akina mama, tuwatie moyo wajasiriamali, tuwatie moyo wafanyakazi kwamba njoo na tuvuke tukapambane. Bwana atatushindia, Bwana ataokoa. Bwana anatafuta mtu, na mtu huyo uwe wewe mama, uwe wewe baba, uwe wewe kijana, uwe wewe mzee utakayetumiwa na Bwana kama Yonathani alivyotumiwa akaleta ushindi. Na sisi Bwana, tumia hii mitaa miwili ya Kizota na Chang'ombe kuleta ushindi Dodoma, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki kuwa mbeba silaha na kuwa Yonathani.